Naitwa Dr. Luke Siame, ni daktari bingwa wa magonjwa ya macho. Kwa sasa hivi niko hapa hospitali maalum ya Ekenywa iliyopo Magomeni, Kagera, Dar es Salaam. Hapa tulipo ni chumba cha idara ya macho ambapo wagonjwa wote wanaokuja kwa ajili ya matatizo ya macho tunawapima kuanzia magonjwa ya macho na hata mawani kama mtu ana shida ya matatizo ya kuona, na pia kwa baadaye tunategemea kuanza upasuaji wa matatizo ya magonjwa ya macho. Kwa sasa hivi hapa tulipo ni sehemu ambayo inatumika kupimia magonjwa ya macho. Kifaa hiki kilichopo mbele yangu kinaitwa biomicroscope ama slit lamp, ambacho hiki tunakitumia kwa ajili ni darubini ambayo inatumika kwa ajili ya kupimia matatizo yaliyopo ndani ya jicho. Hii inaweza kukuza vitu vilivyopo ndani ya jicho au kasoro zilizoko ndani ya jicho kuanzia hapa mbele, kuanzia hii sehemu ya mbele ya jicho ambayo ni kope kwa nje na ndani, lakini pia sehemu ya nyeupe hiyo ya jicho na hata mboni. Vitu vyote vinaweza kukuzwa hadi mara 25 ya ukubwa wake wa kawaida. Kwa hiyo hata iwe vumbi au unyoya au vinyweleo vyenyewe vinaweza vikakuzwa na ukavitoa kwa urahisi. Lakini pia unaweza ukaona kasoro zilizoko ndani ya jicho hadi nyuma ya jicho yenyewe kwenye mishipa ya fahamu. Tunaweza kutambua kama mtu ana tatizo kama vile damu iliyovujia ndani ya jicho, kama kuna mtoto wa jicho, ama kuna kasoro za ile sehemu ya mishipa ya fahamu iliyopo ndani ya jicho ya kutazamia kwenye ile sehemu tunayoita retina. Tunaweza tukatambua hata magonjwa kama ugonjwa wa kisukari unaoanza au ambao umefikia ile hatua ambayo ni kubwa kabisa. Mara nyingi, mbali na hiyo, tunatumia kuweza kuangalia yale matatizo ambayo yana kasoro kama ni vile magonjwa ya mzio ama allergy, ambapo kwa kawaida ndani ya jicho hujionyesha kwa kuvujia ndani ya maji yaliyoko nyuma ya mboni ya jicho. Kifaa cha pili hapa kinaitwa auto refractometer. Hiki kinatumika kwa ajili ya kupimia miwani. Mtu akija ana kasoro za uono wa mbali ama jirani ama kasoro zingine zinazohusiana na mawanda ya uonaji wa macho, tunatumia hii autorefractometer. Lakini pia mashine hii, mbali ya kupimia hivyo vipimo za kasoro za miwani, inatumika kuweza kutambua kama hiyo jicho lake lenyewe hilo mboni yake iko sahihi kimaumbile, kwa maana watu wengine wanazaliwa badala ya hiyo mboni kuwa ya mviringo, basi inakuwa imekuwa mbele kama pembe ya ng'ombe ambayo tunaita keratoconus, kasoro ambayo nayo pia huleta matatizo ya masafa ya kuona. Mbali na hapo, hawa watu wetu wote wanaokuja kupima macho, akija kwanza, tukishachukua taarifa zake, analazimika kupimwa uwezo wake wa kuona bila kisaidizi chochote. Kwa hiyo ndo tuna ile skrini pale yenye maandiko tunaita Snellen's chart. Baada ya kwamba tumempima vile, tukishakuwa tuna uhakika kuna kasoro, basi ndio tunamleta kwenye hii mashine, tunaangalia kasoro zilizoko ndani ya jicho. Kama hakuna magonjwa ndani ya jicho, ni kasoro za masafa ya kuona, basi ndio tunamleta kwenye hii autorefractometer. Lakini pia kabla ya hapo, na hii mashine hii, kinyume na hapo nyuma, Ambapo ilikuwa kuna kichuma fulani hivi ambacho unamlaza mgonjwa kwenye kitanda, alafu ndo unamwekea dawa kwanza ya ganzi, unampima kuona shinikizo la maji ndani ya jicho yake iko kiasi gani. Mashine hii yenyewe imerahisisha hapo hapo, kuna kifaa hapa ndani unachokiweka, alafu unasogeza hii mashine kwenye jicho la mgonjwa, basi yenyewe ukibonyeza inajigonga mara 6, inakupa matokeo ya hiyo pressure.